Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kujiri kutoka kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mtanzania, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Extra pamoja na gazeti la Majira. Tunaenda kumaliza na gazeti la Uhuru ukweli daima kunako siku hii ya leo, na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Luis Jose Miquissone ambaye amekwisha kumwaga wino pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na huku taarifa zikieleza kwamba amekwisha kupewa mkataba wa miaka 3 kuweza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Na katika upande wa pili huku kuna habari picha ikimuonesha mchezaji Skudu Makudubela wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akionyesha vitu pale kuelekea katika mchezo wa hapo jana ambako Young Africa walikuwa wakitambulisha wachezaji na akaweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Na habari hii inasema ligi ianze tu, ligi na ianze tu. Simba Sport Club yampa mitatu Luis Miquissone na kipa Brazil atua kampeni kimya kimya. Simba Sport Club yampa Luis Miquissone miaka 3 huku kipa Brazil ya timba kampeni kimya kimya. Katika ukurasa tatu ukurasa nne wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika tabu iko pale pale, tabu iko pale pale, huku habari hii ikisema wananchi washangazwa na washangwekwa na kikosi cha Gamondi, huku Gamondi asema hajamaliza bado, anaendelea kutengeneza kosi la ubingwa, ambapo hapo jana aliweza kutoa vikosi viwili ambavyo viliweza kucheza mchezo hapo jana na vikaweza kuonesha kabumbu safi, huku Max Nzengeli akionekana kama mchezaji hatari na Jonas Gerard Mkude naye akiweza kumwagiwa sifa nyingi kutokana na kile kitu ambacho aliweza kuonyesha kunako mchezo hapo jana. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Bayern Munich kumchomoa Fabiano Liverpool. Bayern Munich kumchomoa Fabiano katika kikosi cha Liverpool. Kunako ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Luis Jose Miquissone sio tetesi tena rasmi kuungana na Simba Sport Club huko kunako kambi ya Simba nchini Uturuki, apewa mkataba wa miaka 3 huku akifunguka kwamba ameweza kuja kufanya makubwa katika ardhi ya nyumbani ambako aliweza kutokea miaka haya hapo nyuma. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inasema mechi ya kirafiki leo hii Arsenal kukipiga dhidi Barcelona majira saa 2 kamili za usiku. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na tukilioka kando gazeti la Mwanaspoti sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga. Kuna habari picha hapa ikionyesha viongozi wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namuona hapa Galib Saidi, lakini pia yupo rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa pasipo na shaka ni katika mchezo hapo jana. Lakini pia kwa mbali naona wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Max Mpia, lakini pia yupo Msonda pamoja na Skudu Makudubela. Na habari hii inasema Yanga Sport Club yatuma salamu NBC pamoja na Kafu. Yanga Sport Club yatuma salamu NBC pamoja na Kafu, ya irarua Kaizer Chiefs goli 1-0. Sherehe za mwananchi za sherehekewa kwa furaha, lakini pia wafurahia kikosi cha Yanga Afrika ambacho kimeweza kutambulishwa hapo jana. Kuna ukurasa 6, ukurasa 7 na gazeti wa Mwana Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga Sport linaandika Simba Sport Club yamrejesha rasmi mtu mbaya Luis Miquissone. Simba Sport Club yamrejesha rasmi mtu mbaya Luis Jose Miquissone. Kunako ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Fiston Kalala Mayele ndo basi tena kunako kikosi cha Yanga Afrika auzwa rasmi, lakini pia hajatambulishwa hapo jana, huku Yannick Bangala Litombo pamoja na Soda Bemba nao wakionyeshwa mkono wa kwaheri kutoka kunako kikosi cha Yanga Afrika mara baada ya kutotambulishwa, lakini pia hakuna taarifa maalum ambayo inawahusu hao wachezaji wawili ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Kunako kurasa 23, kurasa 6 na kurasa 9 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, ikipo kikosi cha Young Africa pamoja na benchi la ufundi katika msimu huu wa mwaka 2023-24. Lakini pia kwa mbali namuona Fiston Kalala Mayele pamoja na wachezaji wa Geita Gold, na habari hii inasema Yanga yaichapa Kaizer Chiefs goli 1-0, da bao pekee la Msonda. Yanga Sport Club ya mchapa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini goli 1-0, bao moja pekee ambalo limeweza kufungwa na Kennedy Msonda, huku Yanga ikitandaza kabumbu safi, watu wafunguka kwamba kwa nini ligi inachelewa kuweza kuanza kuweza kushuhudia vile vitu ambavyo wameweza kuvifanya katika usajili mkubwa wa mwaka 2023-24. Gazeti la Mwanahabari linaandika Mayele Bangala na Shuma Jebani kwa heri Yanga Sport Club. Mayele Bangala pamoja na Juma Shabani kwa heri ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kunako ukurasa 9, ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Morocco kocha mpya wa Geita Gold timu kujifua Rwanda. Morocco ni kocha mpya wa kikosi cha Geita Gold timu kujifua huko kunako nchi ya Rwanda. Kunako ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa katika mchezo hapo jana, lakini pia kuna benchi zima la ufundi, lakini pia na wachezaji ambao wamekwisha kutambulishwa kunako kikosi cha Young Africa katika msimu huu wa mwaka 2023 24, na habari hii inasema siku ya wananchi yafunika, siku ya wananchi yafunika, watambulisha benchi zima la ufundi pamoja na wachezaji wa mwaka 2023-24, huku Shabani Juma, Fiston Kalala Mayele pamoja na Yannick Bangala wakiacha maswali mengi kwa kuto tambulishwa kunako siku ya hapo kesho, lakini pia hakuna zile taarifa za thank you kwa hao wachezaji, wadau, lakini pia mashabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kwanza kujiuliza wako wapi hawa, kwa sababu hakuna taarifa yoyote ambayo inawahusu. Lakini pia kunako kikosi ambacho wametambulishwa hakuna sura zao ambazo zimeweza kuwa pia au majina yao ambayo yameweza kutokea katika ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari Leo linaandika Luis Miquissone apewa namba 11 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Luis Jose Miquissone apewa jezi nambari 11 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na huku habari nyingine katika gazeti hii inasema Messi Tanzania 2023, Tracy Nabi Kera anena kunako ukurasa 24 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha hali jinsi ambavyo inaendelea huko nchini Kenya katika maandamano ambayo yanaendelea huko nchini Kenya. Na habari hii inasema vurugu za tawala kabla ya mkutano, vurugu za tawala kabla ya mkutano ni vurugu wapiganaji katika viwanja ambavyo wameweza kufanyia mkutano huku wa Chadema leo hii. Waandishi wa habari la Mwananchi, dereva gari washambuliwa huku MCL huku gazeti hili linaandika MCL walani tukio hilo. Vijana wapigana katika viwanja unaofanyika mkutano wa Chadema. Waandishi wa habari wa MCTL, dereva pamoja na gari washambuliwa, huku MCL walani tukio hilo katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Mpango azindua msaada wa haki kwa wananchi. Mpango azindua msaada wa haki kwa mwananchi. Chanzo cha ujauzito kufikisha miezi 11 na athari zake. Chanzo ujauzito kufikisha miezi 11 na athari zake, katika kurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika ghasia Kenya zinavyotisha ustawi amani na Afrika Mashariki. Ghasia za Kenya zinavyotisha ustawi amani ya Afrika Mashariki, katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni maandamano ya kuweza kupinga hali ngumu ya maisha, huku wadau waonya kuteremka kwa uchumi katika ukanda huo wa East Africa. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika 6 wafariki, 16 wajeruhiwa vibaya katika wakifanya mazoezi. Sita wafariki huku 16 wajeruhiwa vibaya wakifanya mazoezi katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika siri ya wanawake kubadili majina baada ya ndoa. Siri ya wanawake kuweza kubadili majina baada ya ndoa. Siri gani hiyo? Kamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha yupo makamu wa rais Philip Mpango, na habari hii inasema Dr. Mpango, kampeni ya msaada wa kisheria kwa mama Samia iguse wananchi. Dr. Mpango asema kampeni ya msaada wa Kisheria ya Mama Samia iweze kugusa wananchi, huku afunguka akisema isibague hadi wanachama bali iweze kufikia hadi walemavu na kuweza kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Asisitiza kupitia kampeni hiyo elimu itolewe kuhusu taratibu za kuweza kufuata na kuweza kuhakikisha utekelezaji wa hukumu za mahakama unafuata, huku Watanzania watakiwa kuweza kujenga utamaduni wa kuweza kuandika wosia mapema kuepusha migogoro. Katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkutano wa Chongoro watikisa Arusha. Mkutano wa Chongoro watikisa Arusha kutoka ukurasa 6, ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Spika Tulia afanye ziara nchini Italia. Spika Tulia afanye ziara nchini Italia, huku Wizara Nape akemea mitandao isitumike kuweza kudhalilisha jamii. Waziri Nape afunguka mitandao isiweze kutumika kudhalilisha jamii. Katika ukurasa 6, ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TAGLUV ya paza sauti mauaji ya mtumishi Morogoro. TAGLUV ya paza sauti mauaji ya mtumishi Morogoro. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa naziangazia habari kunako gazeti hili la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya viongozi katika serikali ya awamu ya sita, lakini pia ipo habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, na habari hii inasema Dr. Mpango ataka msaada wa kisheria ugusa wananchi. Dr. Mpango ataka msaada wa sheria uweze kugusa wananchi, asema kampeni ya msaada wa sheria ya Mama Samia iweze kugusa nchi nzima, huku aitaka ifike hadi wenye ulemavu na wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia. Kunako ukurasa 6 wa gazeti hili ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, asisitiza kupitia kampeni hiyo elimu iweze kutolewa, taratibu za kufuata katika utekelezaji wa taaluma za mahakama, huku Watanzania watakiwa kuweza kujenga utamaduni wa kuweza kuandika wosia mapema kuweza kuepusha migogoro. Kunako ukurasa 6 wa gazeti hili la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TAGLUV yalaani mauaji ya mtumishi wa wilaya Kilosa, yataka uchunguzi uweze kufanyiwa zaidi. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Majaliwa kufungua mkutano wa askari polisi wa kike duniani leo. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Machinga linaandika Dr. Mwigulu akagua maandalizi ya mkutano wakuu Afrika kuhusu rasilimali watu. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Nape, mtandao utumike kuweza kutuunganisha na sio kutudhalilisha. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha baadhi ya viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inasema Dr. Mpango acheni tamaa kuuza figo. Dr. Mipango afunguka, acheni tamaa kuweza kuuza figo, asema kila Watanzania 107 wana tatizo la figo, huku ahimiza elimu kwa wanasheria zaidi ya ulemavu, ajira pamoja na mirathi. Kunako ukurasa 23 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika CCM haturudi nyuma bandari, CCM haturudi nyuma katika sakata la bandari, afunguka kwamba wataunga mkono jitihada za Rais Samia, lakini pia wapo sambamba na Rais Samia katika sakata hilo.
La bandari, huku habari nyingine katika gazeti hili ikisema panyabuku kutumika katika kubaini nyaraka za serikali. Panyabuku kuweza kutumika katika kubaini nyaraka za serikali. Agonga na kuua watu sita, ajeruhi 16. Akikimbia agonga na kuweza kujeruhi watu sita, huku 16 wao kuweza kupoteza maisha katika ukurasa sita, ukurasa 10 na ukurasa tatu wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika vikwazo wanaume kupeleka wenza kliniki vyatajwa. Vikwazo kwa wanaume kuweza kuwapeleka wenzao katika kliniki vyatajwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Saikolojia, mfumo wa uzazi, sababu za watoto njiti. Saikolojia pamoja na mfumo wa uzazi ndizo sababu za watoto njiti kuweza kutokea. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari Leo inaandika mikakati ya serikali kuweza kupunguza mimba za utotoni. Mikakati ya serikali kuweza kupunguza mimba za utotoni, mikakati gani? Lakini pia ni kivipi watafanya na kuweza kuhakikisha kwamba swala hili la mimba za utotoni linaenda kuwa mwisho? Basi kamata gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na limeweza kuandikwa kwa neno jekundu, na kisha bonyeza hilo neno subscribe, tafadhali bonyeza na alama ya kengele moja kwa moja tuweze kuhakikisha kwamba umeweza kuungana nasi katika channel hii kupata taarifa habari zote, lakini pia update zote za michezo, siasa pamoja na burudani tunaziweka hapa kunako mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Tunapatikana huko kwa jina la Sanga TV, pasipo kusahau mtandao mama tunapatikana huko kwa jina la Sanga TV. Cha kufanya hakikisha umefollow, umelike pamoja na kucomment pasipo kushare kwa ndugu jamaa na marafiki content zote ambazo tunakuwa tukizifanya na wewe ili kuweza kupushi ziende viral sana bwana. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Martin Sanga, Baba Paroko, sauti ya wanyonge, sauti ya mamlaka. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Endelea kuungana nasi katika channel hii ya Sanga TV. Asante na kwa
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.